Na mwafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, Young Africans wameweza kufanya umafia zaidi kwenye kikosi cha Azam. Ni umafia gani huo? Kwa tayari uweze kujua ni taarifa gani ambayo Young Africans wameweza kuifanya hadi sasa hivi imekuwa gumzo hapa nchini Tanzania. Tunafahamu kwamba mshambuliaji wa klabu ya Azam Prince Mpumelelo Dube ameweza kuandika barua kuupelekea uongozi wa Azam kuomba kuvunjiwa mkataba na klabu hiyo ili aangalie maisha mengine. Sababu kuu ambayo ameitaja Prince Dube katika maombi yake hayo ya kuweza kuvunja mkataba ni kuweza kuchoka kuitumikia klabu moja. Kwa hiyo anaomba akatafute changamoto katika timu zingine. Hiyo ndio sababu ambayo ametoa Prince Dube katika kikosi cha Azam ili aweze kuvunjiwa mkataba. Lakini uongozi wa Azam umeweza kupokea barua hiyo na umethibitisha kuipokea barua hiyo ya Prince Dube na wameahidi kuifanyia kazi kwa sababu yake na sababu za kimaslahi na mafanikio ya mchezaji pamoja na klabu. Lakini yote ya yote, Prince Dube hadi anafikia maamuzi ya kuandika barua ya kuvunjiwa mkataba, jua nyuma yake kuna mtu. Je, ni nani ambaye yupo nyuma ya Prince Dube hadi anampa uwezo na ujasiri wa kuweza kuandika barua ya kuvunja mkataba? Kwa tetesi zilizokuwepo ni kwamba uongozi wa Young Africans tayari umeshaanza mazungumzo ya chini kwa chini na mchezaji huyo Prince Dube kwa ajili ya kwenda kuitumikia klabu ya Young Africans, na Prince Dube anajua ana mkataba wa miaka 2 hadi sasa na klabu ya Azam. Kwa hiyo njia gani ambayo wanaweza wakaitumia? Njia ambayo wameitumia Young Africans ni kuweza kumshawishi Prince Dube atumie njia ambayo aliyoitumia mchezaji wa Yanga wa zamani ambao sasa hivi ni mchezaji wa Azam, si mwingine ni Faisal Salum Toto, kwa ajili ya kuomba kuvunjiwa mkataba. Na Prince Dube amelizia na kushawishika na hiyo kauli na hatimaye ameweza kuandika barua ya kuvunjiwa mkataba. Lengo lake kuu Azam amvunjie mkataba ili aweze kujiunga na kikosi cha Young Africans. Hizo ni tetesi ambazo zilizopo na ni tayari zimethibitishwa, zipo hivyo, na Prince Dube tayari amelizia kufanya hivyo ili aweze kujiunga na kikosi cha Young Africans. Sasa je, uongozi wa Azam utakuja na neno lipi la kufanya hili jambo liwe dogo au liwe kubwa? Je, wataweza kumvunjia mkataba ili aende kutafuta maisha au aende kutafuta changamoto kwenye vilabu vingine Prince Dube, au waweze kumbania ili klabu inayomhitaji iweze kufika kwenye uongozi wa Azam ili waweze kufanya makubaliano ya mchezaji huyo ili apate ruksa ya kutoka kwenye kikosi cha Azam na kujiunga kwenye kikosi kingine. Na hilo ndio watu wengi tunasubiria kuona Azam watatoa maamuzi gani kwenye barua hiyo ya Prince Dube, kama watamvunjia mkataba au wasimvunjie mkataba. Na hili ni lengo maalum ambao Prince Dube na timu hiyo ambao wamefanya mazungumzo hayo wanaitumia kwa sababu wanajua imebakia miezi mitano hadi minne ambao tayari dirisha kubwa linafunguliwa. Kwa hii hali lazima uianze mapema ndani ya miezi mitatu minne hadi mitano, ili jambo litakuwa limeisha, basi unajiunga na timu ambayo unahitaji kwa free, yani kwa uhuru bila changamoto ya namna yoyote. Na hapa ndipo tutakapojua ni nani ana uwezo wa ushawishi mkubwa kwa mchezaji, kwa sababu Azam tunafahamu tayari walishawini dili la Faisal Salum Toto kwa kumshawishi, hatimaye wameweza kufanikiwa. Je, na Yanga kwenye hili la Prince Dube wataweza kulipa kisasi kwa Azam kumchukua Prince Mpumelelo Dube? Mimi na wewe ni swala la muda tu, tutajua nani ni nani na yupi ni yupi. I say, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.